Koka kabisa, umeokoka na Yesu Kristo Mungu arusia ni Bwana na Mwokozi, hamuelewani na mke wako ndani. Mbingu ya watu. Mbona mpigi makofi? Na hata hivi naongea, ananena ndani yako. Wakomboe, wafungue. Shetani anahangaika. Shetani hapa anatampa.
Amen.
Mnampa shetani nafasi kwenye maisha yenu. Hamshiki neno la Mungu alusia mnalohubiri. Ukiangalia sura ni mashujaa, nenda rohoni. Tuboga maboga tuko hivi. Mbona mpigi makofi? Jamani, hivi ukikuta watu hawapigi makofi, kwa nini zinakaa beti? Huko kunywa vidonge. Mungu asifiwe. Mimi niwaambie tu ukweli. Mimi Lusia, mimi ningefanya mizambi hiyo mnafuatilia nyinyi, nisingekuwa jasiri. Nisingefika hapa nilipo. Wanaoenda juu ni majasiri. Unakuwaje jasiri unaacha uovu? Mungu asifiwe.
Amen.
Leo hii mmekaa hapa, mwana elikimo kabisa na Mungu mwenye nguvu, mna deni. Mengine kwa Mungu, mengine kwa watu. Sasa ujasiri huko kweli? Utapiga shetani. Atasema una mambo yako. Lakini nasema huwezi kumfukuza shetani wakati una vitu vyako. Wewe ni dhaifu tayari. Mungu asifiwe.
Amen.
Watu wa Chiwezi, acheni madeni. Acheni kukopa kopa. Ninyi mnataka kuwa mikia? Mbona mmekaa kivichwa vichwa? Kukopa ni kuwa mkia. Paulo mwenzenu anasema hivi, najua kulala na njaa, najua kutembea uchi kwa ajili ya Kristo. Leo hii tumepewa hili jina kubwa. Jamani, ndani tuwe kopo kweli? Na huko nje huko anajulikana Mungu amesema kuna mtu mmoja huwa anaenda mbele za Mungu, yuko hapa Chiwezi. Anasema yule Mungu wote tunaita Kristo. Sasa wataka kusikia nyie mna deni, mna madeni. Anasema kuna Biblia huko. Biblia inasema hamtakopa, mtakopesha. Kwa nini roho inawang'ang'ania nyie watu wa Chiwezi?
Amina, amina.
Wakomboe, shetani anahangaika nao. Yafutike mambo yao.
Amina, amina.
Hayo masuala ya madeni madeni ni mambo yenu.
Amina.
Sio Mungu alusia huyo. Na kadri unavyokuwa na madeni madeni, hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Kwa sababu umejiroga, umekinzana na Mungu. Alisema usikope, umekopa. Mungu anatuandaa. Jamani, mwenzenu nilifundishwa hivi vitu. Nikiwa nalala na njaa, natembea uchi, sina kitu, jamaa kanifundisha. Leo hii nyie mna mahindi ndani, lakini mnakimbia kukopa. Mnaidai muwe na vitu ndani, kumbe hamna kitu. Ni bora umalize kila kitu ndani uwe huna hata ndani. Mshindi mbele za Mungu. Atatoa watu kwa ajili yako utaishi. Huko ni kudhalilishana na Mungu wa Lusia. Jamani, Mungu wa Lusia ni wa kumdhalilisha. Sasa nikwambie, ukimdhalilisha Mungu wa Lusia, atakudhalilisha wewe. Atakudhalilisha wewe. Mungu wa Lusia wasaidie.
Amen.
Acheni mazoea na Mungu huyu. Hayo ni mazoea jamani. Huo sio userious wa kumtumikia Mungu wa Lusia. Huo sio utumishi. Huo sio nini? Utumishi ni kujikana. Utumishi ni kuonekana huna akili zote. Hata kama suruali imedomboka huku, tembeaga hivyo hivyo kwa ajili ya Mungu wa Lusia. Kuliko uende ukakope hela kule. Chukua taleso, bandika kwa ndani humu, funga mkanda vizuri, songa mbele na Mungu wa Lusia. Mungu wa Lusia asifiwe. Kuwa na madeni ni udhaifu kiroho. Huwezi kuomba. Mimi nakwambia kitu, hata maombi hayaendagi. Maana unapopiga tu magoti uombe, shetani anasema unaomba nini? Lipa deni. Uwe na nguvu za kuomba. Kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu wenu mliyemwamini hataki. Tena ni bora ukakopa hata kwa mpendwa huyu. Mnakopa kwa wamataifa. Cheki shetani alivyo ana adabu kweli. Alafu kesho huyo mataifa anakuona na Biblia kubwa kama hii. Unaenda ibadani. Anasema hivi, Mungu wake yuko wapi? Jamani, Tafuta.
Amina.
Si yuko ndani ya Lusia, anatuelekeza masharti yote ili tuwe washindi.
Amina.
Lakini shida yako ukisikia unayadondosha. Mungu wa Lusia asifiwe.
Amina.
Na mtu siku zote anayekopa kopa ana roho ya uongo. Na uongo anao.
Amina.
Na uongo na nini?
Nao.
Yaani ukuta tu unapenda kukopa kopa, ujuange uongo umekuingia. Kwa sababu atakapokuja kuchukua utasema bwana nikuombe nisubirie siku mbili tatu.
Amina.
Hana hata mia.
Amina.
Uongo tayari. Tena tutasukuma. Wewe jamani, siku mbili tatu zimefika. Ah, niko huku Tunduma. Muongo yuko Chiwezi hapa.
Amina, amina.
Sasa tutakwenda na Mungu kweli?
Hapana, hapana.
Tutakwenda na Mungu? Hebu tumuombe Mungu wa Lusia tutie nguvu. Atusaidie tujikane kuhusu kutembea naye. Mungu wa Lusia asifiwe.
Amina.
Mmeanza hata kunitukanisha hata mimi. Watu saizi wanaenda Tunduma wanasema nilikuwa kwa mtumishi, hawajaji.
Amina.
Hivi jamani, tunaheshimia huyu mtumishi?
Hapana.
Hivi huyu mtumishi wa Mungu Lusia, mimi hapa ni neno. Kwa sababu huyu mtumishi hawajanipa wanadamu. Mungu aliponitokea usiku akasema utakuwa mtumishi wangu, ndio imekuwa. Kwa hiyo mimi hapa ni neno, yaani mimi hapa ni kama Kristo. Sasa Kristo ni wa kuchezea?
Hapana. Amina, amina.
Sio wa kuchezea. Usiongee uongo juu ya mtumishi. Unapigwa.
Amina.
Unakuta maisha yako hayaendi, kumbe unachezea Mungu ukiwa ndani ya Lusia.
Amina.
Yote haya ni shetani anataka kubomoa hii huduma.
Pone. Amina, amina.
Neno la Mungu ni dawa. Nipo kugawa dawa hapa.
Amina. Amina, amina, amina.
Na ukitaka kudhibiti hii roho, acha kukopa.
Amina.
Acha kufanya nini?
Oh.
Kukopa. Unapokuwa unakopa, roho ya uongo iko nyuma, ikasema sisi ni mapacha.
Amina.
Kwa paga tunakusaidia kwenye uongo. Na sasa tukiendeza hivi vitu, watu wa nje wanatutazameje sisi? Watasema Mungu wa Lusia tena?
Hapana.
Biblia inasema watawatambua kwa matunda.
Yeah.
Na Biblia inasema kwenye Wakorinto, anasema usiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wako usilaumiwe. Unaishi je, hujawa kwazo kwa watu? Tulisoma juzi eh? Hatutakiwi kulaumiwa. Tena sana sana sisi tuliompata Mungu wa Lusia. Jamani, huyu Mungu ni wa kutukana na watu matusi.
Hapana.
Watutukanage kwamba tumepotea, lakini sio kwa ajili ya haya madeni, sijui uongo, sijui nini, utapeli. Jamani, mbingu yana tunaenda tukiwa matapeli. Na ukikopa, Biblia inasema asiye haki hukopa alipi. Ni dhambi. Asiye haki hukopa, mwenye dhambi hukopa.
Halipi. Halipi.
Sasa huko humu mwenye dhambi unakopa ulipi? Sasa umeokoka nini? Unaenda mbingu ya mbingu. Hiyo ni roho unahitaji kumlilia Mungu wa Lusia kama inakufuata hiyo. Uko pabaya, utadhalilika mbele. Na Mungu wa Lusia ni Mungu wa kudhalilisha. Kaa humu ndani ya Mungu wa Lusia umejihakikisha. Na atakuchomoa Mungu wa Lusia katikati ya wale waliokudharau.
Amina.
Mungu wa Lusia asifiwe.
Amina.
Mungu wa Lusia inuliwe.
Amen.
Niombe, utumishi ni ujasiri. Sasa ukiwa unafanya haya una ujasiri. Una ujasiri. Utaonekana tu sura. Biblia inasema anakuwa wanalo jina la kuwa hai ndani wamekufa. Jina kwa Mungu wa Lusia kubwa, ukiangalia watu ndani kopo.
Amina.
Sasa una faida gani? Leo hii leo hapa mna ushuhuda, si ndio? Mfukuzwa makanisani. Hakucheza. Unatakiwa usimame na Mungu wa Lusia kikamilifu. Imara, simama kiaskari ili wazalishaji wako.
Amina.
Na mpango wa Mungu wa Lusia ni kuzalisha adui zenu.
Amina.
Wale waliowakataa mkasema tumejipatia kiota kikiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia ambaye ndiye Mungu wetu.
Amina.
Wakutaje mko na nguvu, mko majasiri, sifa zenu zinaenea nzuri.
Lusia ni raha, ni mstarehe. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ananishuhudia, anasema, mtumishi wa Mungu Lusia, nilipofika Jumapili mume wangu amenipiga, amefunga na mlango.
Amina.
Lakini alivyonipiga akafunga na mlango, nimelala nje, nina raha vayasha. Ni kama sijapigwa.
Amina.
Yote haya ni Mungu aliye ndani ya Lusia. Tulipokuwa tunasali kule, ukipigwa umefungasha mabegi kweli.
Amina.
Huyu Mungu wa kuchezea huyu? Huyu Mungu sio wa kuchezea jamani, niwaambie watu wa Chiwezi. Niwaombe chonde chonde. Ikagueni mioyo yenu, mnatembeje na huyu Mungu? Huyu Mungu hataki madeni. Anasema hamtakopa, mtakopesha. Unaweza ukasema mtumishi Lusia anaongea saa hizi. Mimi nilipewa hilo neno nikiwa sina hata mia, nalala na njaa. Niliyokatazwa mpaka kuomba hela za jamaa. Ungeweza wewe? Sasa wewe za jamaa zipo na za mke wako zipo, naenda kukopa. Kopa hata kwa mke wako. Mungu asifiwe.
Amina.
Sasa ukishakuwa tapeli wa nje, unatapeli mpaka mke wako. Sasa kuna kinachoendelea? Hamna kinachoendelea. Kwa sababu Biblia inasema pataye mke amepata kitu chema, amepata kibali kwa nani? Mke wako ni kibali cha mafanikio yako. Ukiishi na mke wako vizuri, mafanikio yako yako vizuri.
Amina.
Ukikinzana na mke wako au na mume wako, baraka zipo. Leo hii unafanya unavyotaka kwenye ndoa, alafu unasema mimi ndo mwanaume. Umechemsha. Yupo mwanaume. Umefanyaje? Biblia inasema hao wake muwaheshimu. Mfanyeje? Muwaheshimu hao wake. Mungu asifiwe.
Amina.
Mungu atukuzwe.
Amina.
Wewe unaweka hela na mume wako, na mke wako mmetunza wote. Alafu unachukua hajui, aseme kuna mwizi ameingia. Aseme nani? Jamani, tuliweka pamoja tushirikishane kuchukua. Shida wanaume wanajiinua, hawataki kuomba kwa wake zao.
Amina.
Ungejua mwenye kibali ya hizo hela ni mke wako. Akilia machozi mabaya huyo mama hauendelei ngo. Wewe sombaga pelekaga kule. Yeye ana machozi. Wewe una miguu. Tutaona nani atakatika. Kuna mtu amewahi kufa anasema nimekufa machozi yameisha kwenye macho. Hati ana mpaka naumwa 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 mpaka karibia anakufa machozi yanatoka yanakatika kichwa. Wewe utakatika miguu. Si umeona wengi wanakatika miguu. Mungu arusha asifiwe.
Amina.
Ngoja nimuulize Mungu mnawaza nini? Maana hapa hamna kujificha. Wanakomboka yanaunguruma mambo yao. Mkomboke kwa jina la Mungu Alusia.
Amina, amina.
Yaani mimi niwagaramie Mungu nyie mwe mnachezea kama mdoli. Jamani, nitakuja na fimbo hapa siku moja. Akina Paulo, nitakuja na fimbo hapa. Nikutandika hata kama nyie mna ndenge ni wanaume. Mungu alusia asifiwe.
Amina.
Maana natamani ninyi Mungu alusia umbike ndani yenu. Sasa taumbikeje nyewe wazembe? Ni vigumu. La pili nimewapa na mtumishi. Alafu mnachezea Mungu. Mtaisoma black now. Siku moja nitasema Mungu alusia kama ishi popote walipo kamata. Kama ulikuwa kwenye uovu.
Amina.
Ninyi ndo makamanda hapo, tunawategemea kuchapa injili ya Mungu wa? Watachapa injili wana mizambi wamelegea hivi. Watasema tu Yesu anaweza huko anachechemea. Maana wamepigwa na shetani. Na injili ukiwa na mizambi haina nguvu. Mafuta hamna. Tutakuwa tunasinzia huko. 150. 150. Maana liko mbele. Oh, shetani amemfunga miguu yote. Mungu alusia asifiwe.
Amina.
Niombe watu wa Chiwezi, niombe. Jamani, Mungu alusia nimewashuhudia ndoto hapa, hapa mahali hapatoshi. Na ndio maana ametupa liwanja likubwa hivi.
Amina.
Hapatoshi hapa. Sasa kama nyinyi muda huu saa hizi hamuimariki, watakapokuja wageni nani atawatetesha? Mwanze Tetesani. Inatakiwa wageni wakija ukuta kuna makama.
Amina.
Wameshika Mungu wa Lusia, hawatetereki, hawafadhaiki, hawafanyiji. Hata wangewasema wamefunga ngwamba, wanasema Mungu wa Lusia ndiye Mungu.
Amina.
Hakuna kitakachotutenga na Mungu wa Lusia. Mungu wa Lusia ni msaada wetu, hatuogopi wakati.
Amen.
Sasa wanakuta tumesimama huku, haleluya kwa Mungu wa Lusia, anasema amina, haleluya, amina. Wanakuta mnyonge, kumbe kuna mtu anamdai yuko kule nyuma. Niwaambie wale mlio wakopa hela zao wataanza kuja kusali hapa, waangalie nyuma. Asante nani mtumishi wa Mungu. Mungu wa Lusia asifiwe.
Amina.
Muombe Mungu wa Lusia. Jamani, Mungu wa Lusia madeni hataki. Unapokuwa tunakopa madeni ni umetoka kwenye wigo wake. Kuanzia leo amenituma. Anza namna gani utafuta hayo madeni, alafu uwe salama mbele za Mungu. Mungu wa Lusia asifiwe.
Amina.
Mungu wa Lusia atukuzwe.
Amen.
Hatutamwabudu Mungu wa Lusia kwa uzembe. Mungu wa Lusia atukuzwe.
Amina.
Tutamwabudu Mungu wa Lusia kwa ukakamavu, kwa ushujaa. Tutamwimbia kwa ujasiri. Haleluya.
Amina.
Sasa utachezaje siku anaweza huku na deni? Anaweza wapi? Siafute pale. Manake tayari Mungu wako dhaifu. Mungu wako nini? Utakuja je unasema unamwabudu Mungu wa Lusia na kuabudu Bwana Mungu wa Lusia. Kule nyumbani umekinzana na mume wako, hamna ukiwe kiroho hapo. Na siku zote mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli hachukiagi watu. Hicho ndio kitu. Hawaki na ghadhabu na watu. Yeye ana amani na watu wote. Yeye hupenda kusamehe. Yeye hupenda kuachilia kwa faida yake.
Amina.
Hizo amina zilikuwa ndo matendo. Sasa shetani ni mwizi. Amesema mtumishi wa Mungu Lusia, nitawaruhusu wasemage amina. Lakini kule nyumbani kule na wakamata. Na Yesu Mungu wa Lusia anasema hivi, nitamlipa kila mtu kwa kadiri ya matunda ya matendo yake, sio mdomo. Yeah. Jamani, hata watoto wa rohoni kumbe ni kazi kuwalea. Yeremia 42 1 mpaka 6. Yeremia 42. Tufungue Yeremia 42 1 mpaka 6. Amen.
Amina.
Jamani, Mungu wetu sio Mungu wa udhaifu.
Amina.
Kutenda madhambi ni udhaifu.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Hata kuiba zaka ni udhaifu.